Nikukaribisha sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu iitwayo Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Milika amefika kwa wazazi wake. Wanamshangaa sana mara baada ya kuona kwamba amebadilisha uhalisia wake na akipata wakati mgumu sana kuaminisha kwamba ni Milika. Lakini pia anashangaa kuambiwa kwamba kuna jirani ambaye yuko mahali pale na hawezi kuhama bila kumuaga, na baada ya kufuatilia taarifa zake anagundua kwamba ni mtu mbaya na hatari sana. Lakini wakati huo ilisikika ikigongwa hodi na aliyekuwa anagongwa ni mtu huyo huyo ambaye ni Mbei Musyoka. Nini kilitokea mahala pale? Basi ndipo niko hapa kuweza kukujuza kilichotokea mahala pale. Kumbuka kwamba mtunzi wa simulizi ni Mudhihiri Mnari na unaweza kuipata simulizi kupitia channel yake inayoitwa Munali Arts, lakini pia unaweza kuipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau kwamba kama unaipata kupitia YouTube sasa hivi, basi ipo yote ndani ya SmixApp, ambayo SmixApp unaipata Play Store kwa kusearch SmixApp, ukiunganisha maneno hayo na kuwa neno moja SmixApp, kisha utaipata install na tafuta simulizi ya Rest in Peace Mr. Dan upate kuburudika na simulizi mpaka mwisho kabisa sasa hivi. Basi kilichoendelea nacho hapa katika sehemu ya 7. Ngongo ngongo ngongo. Sauti ya mlango gongwa ilisikika. Haikuishia hapo tu, aliendelea kujitambulisha huku Melika akiwa na mshuku kuwa atakuwa ni mtu wa Mr. Dan. Baba, naomba msiende nje kufungua mlango. Naomba nikafungue mimi na mniite jina la Ayami kuanzia sasa. Melika lifuteni kabisa. Alisema hivyo akiwasisitiza wazazi wake waliobaki mdomo wazi, hawakuelewa chochote kile kuhusiana na masuala yale. Ayami alielekea kufungua mlango huku kama amejitayarisha kwa kuseti wigi lake la nywele vizuri ili kumchanganya mtu yeyote yule. Baada ya kufungua tu, Mbei alishtuka, anakutana mtoto wa Kichina mzuri na mrembo kuanzia juu hadi chini. Uzuri wa Ayami ni wa aina yake na hata uwe nani hutoweza kuvuka kisikiki cha ushawishi. Ayami aliusoma uso wa Mr. Mbei Musyoka mapema kuwa tayari amedata na umbo pamoja na sura yake ya bandia. Mr. Chris Darwin, nakushukuru sana kwa maana umenifanya niwe huru. Alimshukuru sana Mr. Darwin ambaye ni dokta wake aliyemsaidia kuweka sura ya Ayami, binti maarufu wa Kichina wa miaka 46 iliyopita. Mzee Wilfred Okobe nimemkuta? Aliuliza Mbei. Hapana, mbona wao muda mrefu sana ametoka hapa na sijajua watarejea lini. Vipi, una mawasiliano nao? Hapana, hawa ni jirani zangu kwa sababu mimi naishi hapa jirani. Na kama utojari naitwa Mbei Musyoka kutoka Afrika ya Kenya na sijui mwenzangu naitwa nani. Oh, mimi naitwa Ayami kutoka mji mkuu wa kaskazini ya China, Beijing. Alisema Ayami akimwaminisha kabisa kuwa si mtu wa pale. Okay, kama utojali nipatie namba yako nipate kujulia hali. Na haina maana kwa sababu mimi si mkazi wa eneo hili na nimekuja hapa kumsaidia mzee alikuwa na tatizo la makazi na ndio maana nipo hapa mara nyingi sana nafanya kazi nyumbani Beijing. Ila sio mbaya, acha nikupatie tu. Mr. Mbei Musyoka na ujanja wote hakujua kabisa kama anaingia kwenye mtego wa Melika. Na baada ya kuchukua namba alifanya haraka kuondoka na kuingia chumbani kwake. Na Melika ambaye sasa ni Ayami alirudi kwa wazazi wake huku akipumua kwa kiasi. Na Melika ambaye sasa ni Ayami alirudi kwa wazazi wake huku akipumua kwa kasi sana. Nadhani nitamjua ni nani na amekuja kupanga hapa kwa dhamira gani. Sasa usiku wa leo mtaama nyinyi kama nyinyi, msibebe chochote zaidi ya vitu vyenu muhimu. Nitawapeleka sehemu ya kukaa alafu mimi nitarudi hapa kwa sababu nina kazi nzito sana. Hawakuwa na jinsi, walikubali, na ndipo usiku ule aliwahamisha wazazi wake na kuwapeleka mara ambapo mtu yoyote asingewaona. Hata akawabadilishia namba za mtandao akiwa anahisi labda baba yake alimpatia Mbei anayedai kuwa ni rafiki yake. Yeye alirejea mwenyewe na kuanza maisha mapya akiwa pale ndani. Siku hiyo simu iliingia Mbei na akimwomba Ayami akubali ombi lake la kuzungumza chumbani kwake, akitanguliza kwa tafadhali kama atakuwa amemkwaza. Ayami alifurahia sana kusikia kitu kama hiko, na kwa kuwa hamuamini basi alifungua briefcase lake na kuchukua kinga dhidi ya virusi vya HIV. Akafungua boksi dogo na kuchukua kitu kidogo sana ambacho alikibandika maeneo ya ulimi kwa utaalamu mzuri sana. Na baada ya hapo akachukua simu na kumjibu message kuwa anakuja. Mr. Mbei akasahau kazi yake kubwa ni ipi iliyompeleka pale, anajichanganya na kujiingiza na umalaya unaokwenda kumgharimu maisha yake. Ayami kwa maringo sana anaingia chumbani kwa Mbei, anamkuta akiwa na taulo lake kiunoni. Mbei alianza kuchanganyikiwa kwa uzuri wa mwanamke Ayami, akijua leo anaonja radha ya China kutoka Beijing.
Chris Darwin ni mtaalamu sana wa mambo ya surgery. Haikuweza kuonekana utofauti wowote ule kwenye uso wa Milka. Hakutaka kufanya ajizi, alimkumbatia wakaangukia kitandani huku wakiongea mawili matatu. Ayami, umejuaje kama kuita kwangu nahitaji penzi lako? Aliuliza swali la mtego. Nilijua kwa sababu siku ya kwanza naomba namba, macho yako yalieleza kuwa kuna kitu unahitaji kwenye mwili wangu. Tena jambo zuri, na mimi nimefurahi kwa sababu unapenda sana ngozi nyeusi kama yako, kwa sababu mna nguvu nyingi sana kwenye mapenzi. I say, sikuwahi kuwaza kama nitakuja kumpata mwanamke anayejua hisia zangu kabla hata sijamwambia. Hebu ngoja nikaoge maji. Ayami alimwacha Mbei akiwa anaelekea kuoga, na yeye alikaa pale kitandani. Alichukua ile kinga na kuiweka mezani ambako kulikuwa na karatasi iliyokuwa na picha ya mtu, lakini hakuitilia manani. Alifungua kinywa chake na kubandika vidude vile tena, huku akitupia macho yake kwenye ile karatasi na kushangaa kwa mshangao mkubwa sana. Alipata kuona picha ya mtu anayemfahamu. Akashusha macho yake chini na kuona picha ya Jafari ikiwa imeandikwa Wanted with Dan 7 Gangster. Hofu na wasiwasi ilitanda akichukua picha na kuiangalia, akamwona kabisa Jafari ndiye aliyekuwa mara pale. Haraka sana alifungua simu yake na kupiga ile picha na kuirusha kwa Hamad ambaye ni mtu wa karibu sana na Jafari, kwani aliamini kuwa itamfikia kijana Jafari. Tukirudi nchini Tanzania, vijana wa Morris baada ya kuelekea kumfuatilia Aren hatimaye wanamuona eneo lile la tukio ambalo wao walisababisha mauaji kwa kipindi cha nyuma sana. Sasa unataka kwenda pale ukamfuate, hakikisha kwamba unamtaiti vilivyo asipate hata kuhema. Alitoa maelekezo ya haraka sana. Yule kijana alinyanyuka kumfuata Koplo Allen. Koplo Allen akiwa anapiga picha na kuendelea kuangalia ile eneo la mauaji, ghafla yule kijana aliruka na kumvamia shingoni na kumkaba kisawasawa. Aren alikuwa shapu kiasi kwamba alijua mtu huyo alikuwa ana nia mbaya, ameamua kuja kumuua. Akilini mwake alijua kabisa kuwa ndiye muuaji na alikuwa anamsubiria mtu yoyote kama yeye eneo lile aje kummaliza. Alivuta pumzi ndefu na kumpiga kiwiko cha mkono maeneo ya mbavu za yule jamaa. Alijikuta anasikilizia maumivu makali kutoka kwa Koplo Allen. Na baada ya kuhisiwa hivyo alishindiliwa kingine na kumfanya alegeze mikono yake kwenye shingo ya Aren. Alimgeuza na kumweka mbele na kumpa nafasi ya kuona paji la uso wake. Haraka sana alimpiga kichwa eneo hilo la paji la uso na kumjeruhi. Damu zilianza kumvuja pale na Allen akamwahi na kumpiga pingu. Muda huo huo aliona mlio wa gari na breki kali zilizokuwa zimeambatana na vumbi likiwa linatokomea. Alishindwa kulifuatilia lile kutokana na ubishi wa jamaa huyu aliyekuwa anamsurubu sekunde chache akimlazimisha ampeleke ndani ya gari yake. Areni alimpiga pingu mikono ikiwa nyuma na miguu yake aliipiga kamba vyema, kisha akaliwasha gari kwa mwendo wa spidi kali alitumia kufika nyumbani kwake, kisha akafungua geti mwenyewe kwa sababu anaishi peke yake. Areni alikuwa na hasira sana, alimuingiza hadi chumba ambacho hakikaliwi na mtu yoyote. Humo ndani alimuingiza na kumwacha humo, kisha akafunga mlango. Alichukua simu akataka kupiga simu, lakini aliwaza sana kwa muda, lakini akakumbuka kitu. Alirudi tena kule chumbani, alimkuta yule kijana akihaa kutaka kufungua kamba za pingu, lakini Areni hakutaka kumwachia nafasi hiyo aitawale. Alianza kumpa maumivu makali sana, akishinikiza aseme kwa nini amefanya mauaji kwa mtu asiye na hatia. Kijana, nataka useme ukweli kwa sababu mimi si mtu mzuri kwa kabisa. Sina imani na jeshi langu la polisi katika kesi hii. Na ndio maana nikimpata mtu kama wewe lazima ninaye sahani moja, na kesi nitaimaliza mwenyewe. Usalama wako ndugu yangu, uniambie kwa nini unahusika na mauaji ya mtu asiyekuwa na hatia. Wale waliokimbia na gari ni akina nani? Tofauti na hivyo nitakumaliza kiungo kimoja baada ya kingine. Kijana yule akabaki kucheka tu kwa dharau, kitendo kilichomkasirisha sana Areni. Alianza kumpa adabu kwa kumpiga kisawasawa, kisha akafunga mlango. Tukirudi upande wa Jafari akiwa ndani ya chuo cha mafunzo ya martial art kinachojulikana kwa jina la White Dragon Martial Arts kinachopatikana San Diego, California. Jafari alijifunza hapo kwa miezi mitatu na sasa alikuwa vyema kiasi kwa sababu akili yake ililala sana hapo na kusikiliza kwa umakini na kufanyia kazi. Alipata mwalimu mmoja wa Kichina aliyejulikana kwa jina la Wang Fang. Mwalimu huyu alikuwa anapatikana ndani ya chuo hicho cha White Dragon Martial Arts.
Chris Darwin alipata kuzungumza na Wang Fang na kumpa kazi nzito ya kumfundisha Jafari mafunzo makali zaidi yakiwemo ya Kung Fu. Alikaa kwa muda wote huo akiwa huko mafunzoni na pia alipata kuendelea kujifunza zaidi masomo ya daktari na akawa anajitahidi sana. Siku ambayo anarejea nyumbani kwa bwana Chris Darwin ndo siku hiyo hiyo Ahmad anapata ujumbe wa picha kutoka kwa Amerika ambaye kwa sasa wanapenda kumuita Ayami. Ahmad alishangaa sana tena sana na ndipo ilipobidi amshirikishe Chris Darwin kuhusiana na swala lile. Dokta, unafahamu neno la Dan Gang 7 na linapatikana wapi hapa California? Aliuliza Ahmad kwa shauku ya kutaka kujua. Dan 7 Gangster? Hapana, sijapata bahati ya kulifahamu isipokuwa nalisikia sana hapa California, lakini maeneo ya Tom Bradley. Kwa nini umeniuliza hivyo? Kwa sababu inasemekana kwamba kikundi hicho ni hatari sana na linaendelea kukua kila siku na kusababisha majanga makubwa sana. Hapana, nimepata tu kulisikia mtandaoni kuwa ni kikundi hatari sana kama navyosema. Okay, nadhani leo Jafari atakuwa karibu kurejea na helikopta. Ila pia nafikiri kukupa ruksa kwa sababu naona tayari umefahamu vitu vingi sana kwa muda. Ila pia nafikiria kukupa ruksa kwa sababu naona tayari umefahamu vitu vingi sana kwa muda uliokaa na mimi hapa. Nahitaji kwenda kupumzika Florida. Ni kweli, kwanza nashukuru sana nimepata kuyajua mengi ambayo sikuwa nayajua. Na pia nimepata marafiki wengi pia. Mlango uligongwa na Jafari anapata kuingia mle ndani. Tukirudi upande wa Ayami, baada ya kutuma picha alijihakikishia kuwa tayari na sasa anamsubiri Mr. Mpei Musyuko. Muda mchache alifika akiwa kwenye vazi la taulo. Ayami, unajua kwamba ni mwanamke mzuri sana na nadhani leo itakuwa siku yangu muhimu sana kufurahi na wewe. Napenda kipindi cha mapumziko kama nipate warembo wazuri kama wewe bwana. Bwana Mbei aliona kuwa na Mr. Dan na kuletwa huku Marekani basi atakuwa kafanikiwa kimaisha sana na kufanya yale ambayo hakuwahi kuyafanya kabisa kipindi cha ndoto zake. Ayami alimtazama tu huku akimlembulia macho yaliyojaa matamanio mengi sana pamoja na uchu wa ngono. Ayami alikuwa tayari kutumia mwili wake na hakusita hilo kwa sababu anamchukia sana Mr. Dan aliyemharibia maisha yake tangia mwanzo na kumtelekeza. Mtu yoyote mwenye ukaribu na Mr. Dan basi lazima atafanya njia yote ile ili kumaliza kwa njia hiyo, kwani wanaume siku zote ni dhaifu kwenye suala la ngono. Mirika anakumbuka mbali sana kipindi yupo na Mr. Dani, hayajui mapenzi nini ndani ya mji wa Los Angeles, California. Anakumbuka siku ya kwanza anakutana na Mr. Dani kwenye hoteli ya Sheraton Hartford. Alikataa kata kata kushiriki mapenzi na Mr. Dan, lakini alizidiwa ujanja baada ya kuahidiwa kupewa maisha mazuri baada ya hapo. Hatimaye Mr. Dan anamtumia Amerika katika kazi za uasherati pamoja na madawa ya kulevya, hasa katika kuuza na kumfanya kama chambo kwa matajiri wenzake, kisha anatumika katika mauaji. Hayo yote aliyafanya akiamini siku moja atapata nafasi kubwa sana kwenye kampuni ya GMD Tronic Company. Moja ya tukio zito analolikumbuka akiwa anamsubiri Mr. Kobe Musyuko afike kitandani ili ampe kile anachokitaka, na ile siku anaingia kwenye dangulo la wanawake wanajiuza na yeye kulazimishwa kuwa mmoja wao. Analazimika kufanya hivyo kwa ajili ya kumteka tajiri mmoja mkubwa sana eneo hilo. Melika alivaa nguo nusu uchi kisha akapanda jukwani na akicheza mziki. Mabosi wengi walipata kujinadi mbele ya Amerika kutokana na umbo lake na rangi yake nyeusi isiyokolea sana iliyoweza kuwapiku wanawake wa kizungu ndani ya eneo hilo. Lengo kubwa lilikuwa ni kumkamata bosi anayejulikana kwa jina la Vansel. Aliendelea kunengua mbele ya wanaume hao huku nafsi ikimuuma, lakini hakuwa na la kufanya. Kikubwa alikuwa anajiwekeza kwa kipato anachokipata anahifadhi ili ajitoe kwenye wigo lile la laana. Alimwona yule tajiri Vansel akimpa maelekezo kijana mmoja, na ndipo yule kijana alifika hadi pale jukwani na kumkonyeza Melka. Hakuwa na shida, kwani mtego unaendelea kutengenezwa na mnyama anapita njia ile ile husika. Merika alianza kutembea taratibu kuifuata meza ya Bwana Vansel kwa mwendo wa madaha uliompendeza kila tajiri aliyekuwa mahala pale. Meza ile ilijaa kila aina ya vinywaji, huku pembeni akilindwa na walinzi wa kila aina, wa kike na wa kiume. Hakika alikuwa na watu wengi. Upande wa karibu watu wa Mr. Dan walipata kuonekana wakiendelea kusoma mchezo na kumpa support Melka pale shida itakapotokea. Hiyo ilimpa nguvu Melka ya kuendelea kufanya kazi ile kwa weledi, na Melka alifika hadi pale huku akipindapinda mgongo wake ukutazani nyoka, na Mr. Vansel alikuwa tayari kwa lolote juu ya mrembo huyu aliyeongea naye machache, kisha wakaelekea chumbani ambako pia ndani ya chumba hiko Walikuwa walinzi wawili wa kike wakiwa na sira zao. Walinzi hao walikuwa mahususi kwa ajili ya kufanya lolote lile. Pale Milika aliona kwamba hana nafasi ya kufanya lile ambalo ameagizwa na mabosi wake kwa sababu ya uwepo wa wale wanawake mahala pale. Alimwomba watoke na kisha wao waliweza kutoka baada ya amri ya Vansel. Milika alitumia nafasi hiyo kumpagawisha Vansel na kuhakikisha kwamba anamlaza kwa madawa hadi alipopata usingizi. Aliendelea kufanya uasherati kwa wengi na kumfurahisha Mr. Dan. Haikutosha, analala na Mr. Dan na hata baadhi ya vijana wake pindi pale watakapomhitaji bila kugoma. Mwisho wa siku Mr. Dan anamchoka na kutaka kumwacha moja kwa moja bila kukamilisha ahadi yake aliyomwahidi kwa Milika. Mr. Dan anamwandikia karatasi na ndani ya maandishi yake anamueleza kabisa kuwa Milika hatahusika na chochote kile kwenye kampuni au shughuli zingine zake, na anamtakia kila laheri. Hii anakumbuka siku aliyoachwa akiwa amelala hotelini akielekea Tanzania kwa ajili ya ugonjwa wa mwanae Morris. Hiko kilimuuma sana, ndio maana hadi sasa yupo tayari kufanya lolote lile ili amwangushe Mr. Dan. Mpenzi, naona upo kwenye mawazo mazito sana eti. Mbei alimshtua Ayami baada ya kumwona akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Hapana, nilikuwa na wazo kenta kupagawisha na uwasahau hao wengine. Mbei alicheka sana. Ayami na Mbei walianza kuingia ndani ya mahaba mazito kwa kuanza kushikana shikana sehemu mbalimbali ili wapate kuziweka hisia zao pamoja. Ayami aliweka mdomo wake vizuri na kuandaa kila kitu vyema ili amwachie Mr. Mbei. Alijua huyu ni mmoja wa vijana wa Mr. Dan na alikuwa anawafuatilia wazazi wa Milka ili kuwazuru, basi yeye lazima amdhuru kabla. Wakiwa ndani ya mchezo, Mbei anahitaji kuendelea kubadilishana mate, na ndipo hapo hapo Ayami hakufanya mchezo. Alitegua kwenye ulimi wake na kuchanganya na mchuzi wa mate kisha ikatengeneza supu laini na Mr. Mbei akameza kama ilivyo. Ayami alipohakikisha kuwa kimekwenda, alifanya haraka ili mchezo uishe aendelee na mambo mengine, kwa sababu anafahamu kazi yake. Endapo akibonyeza remote ile hana kazi, atampigia simu na kumwamuru afanye anavyotaka kama Drake. Mr. Mbei alibaki kuhema tu kama mbwa aliyekuwa anakimbia mbio ndefu kumkimbiza sungura. Baby, umefurahi penzi langu nililokupa? Aliuliza Ayami. Nimefurahi tena sana na nakuahidi kukupatia kizuri zaidi kwa raha ulionipa. Okay, ila hapo umefika lini? Maana mimi nilikuwa nakujaga hapa kipindi fulani kabla ya hao wazee hawajaondoka. Ukweli ni kwamba jengo hili ni la ndugu yangu na sasa hao wazee wameshindwa kulipa kodi, hivyo walikuwa wanalipa na mtoto mmoja hivi anaitwa Milika. Na sasa hayupo kwa muda sana na nimeamua kuwafukuza wote waondoke na wameshaondoka. Unamsema Milika mtoto wa hao wazee? Ila kwa nini umewafukuza wale wazee? Kama ni pesa ungeniambia ningekupa bwana. Ungewacha wale ndugu zangu, mimi tunatoka wote Kenya bwana. Umenikosea Yami. Hatukujuana kabla, hivyo usinilaumu, tuachane na hayo. Wewe umefika lini? Maana wapangaji wote humu ndani mimi nawajua. Ayami alijikaza kisabuni kuongea uongo unaofanana na ukweli. Ah, kuna kazi ya kufuatilia hawa. Kiukweli kuna bosi kaniagiza kazi. Huyo Amerika ndo ananiweka hapa mimi muda mrefu. Na nashukuru kwa naelekea mwisho, ila umeharibu. Akipatikana yeye nampeleka kwa bosi, basi mimi kazi imeisha. He, tena itakuwa vizuri. Hata mimi nitapata pesa yangu eh. Unatafuta wangapi? Mbona hapo kuna picha imeandikwa wanted? Usijali, huyu ni kijana kampa mimba mtoto wa bosi wangu na ndio maana niko namfuatilia pia na yeye. Ayami alikuwa anapata taarifa kamili na hapo ndipo akamalizana na Mr. Mbei kisha akaondoka zake. Wasiwasi wake angejulikana Mr. Mbei kuwa yule ndiye Amerika anayemtafuta, sijui ingekuwaje. Safari yake alienda hadi kwenye nyumba ya Chris Darwin, huku pia Jafari anashangaa kwa kushika tama. Hivi yani wakina nani wananitafuta mimi? Mpaka sasa wananikumbusha machungu yote ambayo nimeanza kuyasahau. Mungu, labda inawezekana kuwa ndo njia ya mimi kujua ukweli. Amadi alijua fika kuna shida ndani yake. Akaona vyema sasa amtafute Afande Allen ili apate kumsaidia Jafari. Na muda huo Ayami anaingia maeneo hayo akiwa mwenye uharaka, aliwakuta wakiwa kwenye dimbwi zito la mawazo mengi mno. Ayami alijua fika kuwa Ahmadi kamueleza kila kitu Jafari kuhusiana na ile picha aliyomtumia Ahmadi. Ayami alijua fika kuwa Ahmadi kamueleza kila kitu Jafari kuhusiana na ile picha aliyomtumia Ahmadi. Ahmadi, unakosea lakini kumwacha Jafari kama hivi. Jafari, jana tuelekee ziwa la avocado tukapunge upepo kwa siku kama tatu hivi. Kisha tukirudi huko utakuwa sawa na akili itakuwa imetulia. Najua shida nini na ndio maana nakueleza hivyo ndugu yangu. Jafari alimwangalia Ayami akatabasamu tu kisha akamwambia amsubiri ili akajiandae waelekee Avocado maeneo ya ziwa inaloitwa Avocado Lake.
Safari hiyo Ahmad naye alijiunga baada ya kumwaga Chris Darwin kwamba wanaelekea ziwa Avocado kupunga upepo kwa siku 3 kisha watarejea. Tukirudi nchini Tanzania, Morris anapata taarifa kuwa kijana wake mmoja amekamatwa na Aren. Kipindi hiko hiko anapigiwa simu na mwalimu kutoka chuo ambacho anasomea Diana. Taarifa anayoipata ni kuwa daktari aliyeondoka na Jafari anaitwa Ahmad. Pia safari yake kuelekea Marekani ilimpeleka kwa lengo la kusoma kwa dokta mkuu wa mambo ya surgery anaitwa Chris Darwin. Furaha ya Morris ilikuwa maradufu baada ya kuona tayari kazi yake ya kumsaidia baba yake imekwenda mwisho. Hivyo alimpa taarifa kamili kuwa Jafari yupo na nani na wamepokelewa na mtu gani. Mr. Dani hakuchelewa kwa sababu mpaka ofisi ambayo alikuwa anaifanyia kazi pale Los Angeles Medical Center anapafahamu, na mtu asili ni Mr. Drake. Japo walikwenda hawakufanikiwa kabisa kumkuta kwa mara ya kwanza walivyoelekezwa na Drake kuwa Amerika alikuwa ana mpango wa kwenda hapo. Daktari huyo wa kujitegemea anajulikana na wengi sana kwa umahiri wake hata mtandaoni. Alitoa taarifa kwa Mbei Msyuko aanze kazi ya kumfuatilia Dr. Chris Darwin mapema sana mpaka aseme wapi ambako Jafari na Ahmed daktari kutoka Tanzania wanapatikana. Wakiwa ndani ya uwanja wa San Diego International Airport, Ayami, Jafari Mohamed pamoja na Chris Darwin walikuwa wanasubiri usafiri. Chris Darwin alikuwa na furaha sana kuwaona watu hawa wakifurahia safari hiyo ya kwenda ziwa Avocado. Ziwa la Avocado limeanzishwa mwaka 1957 pale tu eneo la Fresno, iliposainiwa kuwa ni sehemu ya kutunzia na kivutio cha wanyama. Pia ni ziwa ambalo limepata umaarufu mkubwa sana wa kutengenezwa filamu mbalimbali kama Lake of Shadows na The Legend of Avocado. Pia ziwa Avocado lina sifa na matukio mbalimbali ya kufurahisha na kusikitisha kama ambalo lishawahi kutokea baada ya mtu mmoja kukutwa amefariki eneo hilo la ziwa na kuanza kutia hofu kwa baadhi ya wakazi kwa kipindi hicho cha nyuma. Kutokana na umaarufu wa eneo hili, Chris Darwin alipata kuwaelekeza na kuwasimulia mambo mengi sana hadi Jafari akatamani kufika eneo hilo. Hata baada ya Ayami kumwambia kwamba waelekezi wa Avocado, basi haikuwa tabu wala shida, kwani moja kati ya ndoto yake inakamilika kuona sehemu zenye vivutio kama hivyo. Umbali kutoka San Diego hadi Fresno ambako ziwa Avocado linapatikana ni yapata maili 308.52 ambayo ni sawa na kilomita 496.52 kwa ndege. Kwa hiyo mwendo wa masaa kadhaa utatumika kuwafikisha eneo hilo lenye vivutio vingi kwelikweli. Chris Darwin alifanya mipango yote ya kuhusiana na usafiri na tayari walibaki kusubiria wao tu kuingia pamoja na baadhi ya watu waliokuwa wanaelekea nchi hiyo ya Fresno. Jafari, Ahmad na Yami, nawatakia safari njema, na pia mkirejea mimi nitahitaji kuelekea likizo mara moja. Hivyo furaha yangu mimi ni mkirudi salama kisha niwaache pale nyumbani. Aliwaaga kisha wote wakapiga picha kwa pamoja kupitia simu ya Chris Darwin. Alipiga picha nyingine wakiwa Jafari, Ahmad na Ayami wakiwa karibu na ile helikopta, na baada ya hapo aliweza kurejea nyumbani baada ya kuona helikopta ikiwa inaelea angani. Jafari akiwa angani anaona raha sana huku akiwa ana amani tele kwenda kuliona jiji la Fresno. Waliweza kuongea mawili matatu kama kufurahia na kuchekeshana ndani ya helikopta hiyo. Masaa kadhaa waliweza kuingia ndani ya jiji la Fresno na kutua hapo tayari kwa safari ya kuelekea Lake Avocado kama shauku yao na dhamira yao iliyokuwa imeada huko nyuma kabla ya safari kuanza. Ha, hili eneo ni zuri sana ise. Inaelekea pia ni wastaarabu watu wake, alisema Ahmadi akiangaza macho yake huku na kule kutazama mji ulivyojengeka. Upande wa Mbei Musyuko akiwa ndani ya kile chumba anawaza na kumfikiria sana Yami. Hivi mwanamke ana maana gani? Hajachukua hata senti baada ya kulala naye. Ina maana ananipenda sana ama? Hebu ngoja kwanza nimpigie simu kwanza, maana kanichanganya moyo wangu sana. Natamani awe mke wangu, nimpeleke Kenya kwetu akafaidi kuku wa kienyeji. Ilikuwa ni mawazo naweza kusema ya kipuuzi ya Mbei Musyuko akimfikiria mrembo Ayami baada ya kulala naye pale chumbani, bila hata ya kudaiwa kiasi chochote kile kama wanawake wengi walivyo. Kitendo hiko kilimpa hamu sana ya kuendelea kumtamani Ayami awe naye, ikiwezekana amuoe kabisa awe mkewe. Alichukua simu kisha akampigia Ayami, maana alimsevu pamoja na picha yake kabisa.
Namba haikupatikana. Kila alivyojaribu tena napo haikuweza kupatikana na kumfanya ashangae, kwani muda sio mrefu sana waliweza kuongea naye kwa simu. Hakufahamu kuwa Ayami ndiye Merika ambaye sasa ameamua kuwachanganya vichwa vibaraka wa Mr. Dan mpaka wasage meno. Mbei alinyanyuka na kukusanya vitu vyake muhimu kisha akatoka kuelekea ofisini kwa Mr. Dan. Alifika pale anakutana na sherehe kubwa sana ikiwa inafanyika. Alishangaa kwa kutopewa taarifa yoyote ile kuhusiana na sherehe hiyo iliyokuwa inaendelea mahala pale. Alielekea moja kwa moja kumtafuta Mr. Dan wapi alipo, lakini hata hakuweza kumuona, kwa maana hapakuwa na wale watu muhimu ambao anawajua. Akawauliza na akatajua wapi na nani yupo eneo hilo. Aliwaona watu wengi kwenye ule ukumbi wa kipambapamba, bado aliendelea kushangazwa zaidi. Anaelekea mbele ya upande ule, anakutana jeneza likiwa limefunikwa vizuri kabisa. Anashangaa na hofu inatanda moyoni mwake, ndipo anaona kabisa kikundi cha kina Michael akiwa amevaa suti nyeusi pamoja na kundi la walinzi na wale mabouncer wakiwa wamebeba msalaba mkubwa ulioandikwa Rest in Peace Mr. Dan. Ghafla anashtuka kwenye njozi nzito Mr. Mbei Msyuko, kwani alikuwa amelala usingizi mzito baada ya kupewa dozi nene na Ayami na kumfanya aweze kumwotea pamoja na kuona kuwa Mr. Dan anatabiliwa kifo ndotoni. Aliweza kuhema kwa haraka haraka huku akiwa haamini. Anahisi kama homa kali inapanda, kichwa kinamuuma kutokana na mshtuko ule aliyokuwa ameupata wa ndoto mbaya. Alitulia kwa muda hadi pale alipoona amekaa vizuri na ndipo akaelekea bafuni kuoga. Baada ya kurudi anampigia simu Mr. Dan na kutaka kumpa taarifa anayohisi baada ya ndoto yake hiyo. Aleni akiwa na mwalifu wake kijana ametapakaa damu mwili mzima, huku Aleni anachukua koleo akiminya kende za huyu jamaa huku akimlazimisha aseme ukweli. Kijana huyu ujasiri unamshinda, ndipo anapoamua kusema ukweli kwa kuhofia kufa. Kaka, nakwambia tafadhali naomba usiniue. Sisi ni vijana tu wa mtaani tuliona Mr. Dan kipindi cha zamani sana. Maisha yetu tunategemea kufanya kazi za hatari kama hizi na kulisha familia zetu. Ila naomba unilinde kwa maana nikwambia tu basi sina uhai mbele ya Mr. Dan. Na tena usishangae nikitoka tu hapa napigwa shaba na niko tayari kwenda polisi kutolea ushahidi, alisema yule kijana akiomba msaada kwa ulinzi wa Allen. Haya, sema, hakuna shida kwa sababu tayari nimekuahidi kulinda. Askari, hakuna mtu anayependa shida. Ni kweli Mr. Dan anahusika na mauaji yale kupitia mwanae Morris. Yule jamaa inasemekana kuwa ana mtoto wa kaka yake ambaye anaitwa Jafari. Na sisi tulitumwa kumkamata Jafari lakini ikashindikana. Hata hivyo tukaagizwa na Morris na yeye mwenyewe akiwemo kwenda kumuua yule mzee. Na ndipo tukampeleleza hadi kwake na kufanikiwa kumuua. Haya, kifo cha make Jafari nani anahusika? Hapana, hiko sifahamu. Allen anataka kumng'oa meno yule jamaa. Hapana kaka, nakufa leo jamani. Kaka, ni watoto na familia inanitegemea. Mauaji yalifanywa na wakili wa Mr. Dan na pia ni msimamizi wa mali zake zote hapa Tanzania. Huyu wakili anaishi wapi na anaitwa nani? Yeye anaitwa Mr. Joel na ndiye mlinzi wa pale na huwa kwa mara kwa mara anakuja. Kijana, upo tayari kwenda kutolea ushahidi mahakamani? Ndiyo, nipo tayari, ila ukinihakikishia usalama wangu. Sawa, na kuahidi na kuhakikishia usalama kwa 100% na kesho tunakwenda. Aleni alifurahi sana baada ya kuona kuwa kweli kazi yake inaenda mwisho. Ila swali alikuwa anajiuliza, huyu Joel ni nani? Anaishi wapi? Kama wakili basi katika kesi yote ambayo Mr. Dani alihukumiwa basi yeye ndio msimamizi. Ngoja nielekee mahakama kuu, naweza kupata uhakika. Muda haumsubiri mtu siku zote, alijisemea Aleni huku akifungua geti na kutoka kuelekea kwenye kazi zake muhimu. Kesi hii hakutaka kumshirikisha askari yoyote yule zaidi yake, kwani akikumbuka kesi ya kijana Morris kumgonga gari mtu na ikazimwa na wakubwa wake huku akiwa anaona. Hivyo kesi hii ambayo tayari matunda yake yameanza kuonekana basi haina haja ya kuwaeleza watu. Alitaka kutafuta ushahidi mwingine wa mauaji ya mama yake na Jafari. Akiupata huo basi unatosha, anaunganisha, anaupeleka mahakamani. Ndani ya chuo wazee wawili wanafika pale baada ya kuelekezwa hapo. Wakiwa wanahangaika huku na kule, kijana mmoja anapata kuwaona na ndipo anakaribia kuwauliza shida yao kubwa. Bibi na babu, shikamoni. Tafadhali niwasaidie jambo gani mnalotaka kujua kwa sasa? Marahaba mjukuu wangu. Shida yetu sisi kule kijijini, nyumba yetu imebomolewa na kuna tajiri amenunua eneo letu bila si wenyewe kujua. Sasa amekuja kubomoa nyumba na hatuna pa kulala, tumekuja kwa mjukuu wetu, alisema huyo mzee wa miaka takriban 79 na kuendelea. Kijana yule alicheka na kushindwa kuelewa nini wanasema, Kwa maana haila ndani maelezo na sehemu husika. Aliwachukua na kuwapeleka utawala ambapo anajua labda wanaweza kumsaidia zaidi kwa siku hiyo. Pale pale utawala alikutana na Mwalimu Kennedy akiwa anatoka ofisini. Alimwangalia yule kijana akiwa ana wale wazee kisha akaondoka zake baada ya kuachana nao. Safari ile ilifika hadi kwa mkuu husika ile masomo wanayosoma. Mwalimu, hawa wazee nimeona bora kwamba niwalete hapa uwasikilize, kwa maana nimewakuta eneo la chuo wakiwa hawaeleweki wanaenda wapi na wanataka nini. Asante sana. Tena jambo zuri ulifanya kijana, na unastahili kupewa pongezi kwa maana ni vijana wachache sana wenye moyo kama wako. Kijana yule aliondoka. Wazee wangu, niwasaidie nini? Ndipo wale wazee waliongea mambo wanayotaka. Kumbe walikuwa wanamtaka Jafari wampe taarifa ya kile kilichokuwa kinaendelea kwa kijijini kwa Songea. Da, wazee wangu, kwanza poleni. Itabidi niwape msaada wa kuhifadhi kwa leo, kisha kesho mtaelekea kijijini na sisi tutafanya kila juhudi ya kuwasaidia kama furaha yetu kwa kijana wenu, kwa maana yeye kwa sasa hapa hapatikani na yupo Marekani kusoma. Mwalimu huyo alionyesha moyo wake wote kuwasaidia bibi na babu yake Jafari. Hivyo alimpigia Kennedy afike mara moja ampatie kazi. Kennedy, hawa wazee ni bibi na babu yake na Jafari, yule kijana tuliyemwahidi kumsaidia. Sasa wamekuja hapa wana shida na Jafari na kuja kumpa taarifa ya kuhusiana na matatizo yako kijijini. Nenda kwa makazini na barua hii hapa, atoe kiasi cha pesa nilichokiandika, kisha wapeleke loji ya karibu na umkabidhi mhudumu yeyote yule kwenye loji hiyo, awahudumie kwa kile watakachokihitaji, kisha kesho utawasafirisha hadi kijijini, sawa eh? Sawa, nitafanya hivyo mkuu. Hakika kichaa kapewa lungu na mbuzi kafia kwa muuza supu. Hali ya kumkabidhi Mwalimu Kennedy kwa hao wazee na ndugu wa Jafari, na wakati tayari kalishwa maneno mabaya na Molisi kuhusiana na Jafari na familia ya Jafari kwa ujumla, haikujulikana kama watakuwa salama wazee. Ndani ya Fresino gari tayari la kuwapeleka Avocado lilikuwa tayari. Walifika hadi eneo ambalo waliandaliwa kufikia karibu na fukwe za ziwa hilo. Mandhari yake ni safi yenye harufu nzuri yenye kuvutia. Ilikuwa ni majira ya jioni kwa sababu mwendo wa muda mrefu sana kutoka San Diego hadi hapo. Walichoka sana, hivyo wakataka kupumzika kwenye fukwe hiyo wakibarizi. Jafari na Ayami walikuwa karibu, ila Ahmad alikuwa mbali kidogo akisoma vitabu vyake. Jafari, unaweza kuniambia una tatizo lolote na kundi la Dan 7 Gangster? Aliuliza Ayami. Hapana, sina na silijui. Japo leo nimelijua kwa kuona picha yangu inaonekana kuwa natafutwa kwa udi na uvumba, tena kwa kuweka dau kubwa sana la pesa. Au kuna shida yote ile ambayo imetokea Tanzania kabla hujaja huku? Ndio, naikumbuka. Tena ni pigo kubwa sana moyoni mwangu. Naumia pindi mtu anaponikumbusha ya nyuma. Akiwa analia. Basi samahani, ila nilitaka kujua tu, na kama haitokuwa vizuri basi usinihadithie. Ila kama utaona inafaa basi niambie. Ni kweli maisha yangu ni ya dhiki pindi naishi na mamangu mzazi. Mimi simfahamu babangu anafanana vipi, ila nina historia naye tu. Nimeambiwa babangu alikuwa ni engineer ambaye alikuwa anakubalika sana shule alikuwa anasoma. Wazungu walikuja hadi pale shuleni na mzee wakamuona jinsi kipaji chake kilivyokuwa na wakavutiwa naye, hivyo wakamchukua na kwenda kufanya naye kazi hapa California, japo sijajua ni eneo gani. Baba yangu alifanya kazi na wale wazungu kwa muda mrefu mpaka wakampatia hati ya kumiliki kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya umeme na kusambaza. Ngoja Jafari, una maana ya kwamba babako alikuwa anatengeneza vifaa vya umeme mwenyewe? Ayami alimkatisha Jafari akiwa anaongea. Ndio, na hizi ni habari alizowahi kunielezea baba yangu mdogo pamoja na mama. Sasa akalipa jina lile kampuni na naikumbuka sana hilo jina. Badala ya kupewa jina la Gambo Mauridi akapewa kifupi cha neno GMD. Na hawakuishia hapo, wakaenda kumjengea nyumba kubwa sana pale Tanzania, Dar es Salaam Masaki, tena ya kifahari kweli kweli. Alikuwa na rafiki yake jina simtambui, na yeye ndiye aliyeharibu kila kitu na kufanya njama ya kuwaua wale wazungu, na inasemekana walikuja kutupa kwenye ziwa hili, na ndio maana imekuwa sababu ya kupenda sana kuja hapa. Na baada ya hapo babangu akiwa Tanzania, na yeye alikwenda kumuua kisha akamzika kilomita 10 kutoka geti la nyumba yake, akidai kuwa alikuwa anaumwa. Ili ajimilikishe akamtia ulemavu mama yangu na kumbaka mama yangu bila huruma. Kipindi hiki najielewa pamoja na kusoma kwa shida, sifa yangu kuwa na akili nilizolisi kutoka babangu mzee Gumbo. Mama yangu anaumwa, anachoma sindano ya sumu, nikiwa naona na dokta mmoja aliyejulikana kwa jina la Mbogo. Haitoshi, babangu mdogo anapotea katika mazingira ya kutatanisha mbele yangu. Namshukuru sana Dr. Ahmad, kanishika mkono na kunileta huku. Jafari akiwa analia. Ayami alipata uchungu sana. Alijua kabisa kwamba matatizo yake ni madogo sana ukilinganisha na haya ya Jafari. Jafari, wewe ni mtoto wa kiume, mimi ni wa kike na nina nguvu ya kuvumilia. Nina nguvu ya kupambana. Unadhani napenda kubadilisha sura yangu hivi hivi? Na sakwa kama unavyotafuta wewe. Kwa kukuaminisha nimefanya kazi kwenye kampuni hiyo ya baba yako marehemu.
Jafari alishtuka sana na kumwangalia Ayami akimwambia kuwa amefanya kazi kwenye kampuni ya baba yake mzazi, kwa maana anaijua vyema. Ayami, unasemaje? Jafari, nakuambia tuungane pamoja. Nimefanya kazi kwenye hiyo kampuni naijua vizuri, inaitwa GMD Tronic Company. Kwa sasa haifanyi kazi kama babako alivyoiita. Inauza madawa ya kulevya, inauza wanawake, inadhamini magenge ya wahuni mitaani na kusababisha mauaji ya watu wasiokuwa na hatia kwa tamaa zao wenyewe. Jafari, nimeumia sana baada ya kuona unatafutwa na ndio maana nikataka kukuleta huku ili tuongee. Hata hivyo Jafari, usipaniki. Vuta pumzi kwa kasi kisha acha moyo utulie. Ninadhani huyo rafiki baba yako anaitwa Mr. Dan. Maelezo hayo ilimtosheleza na wakati huu Ahmadi aligundua kuwa kuna zogo kati ya Ayami na Jafari. Alifika na kuwaweka sawa baada ya kujua ukweli wa kile kilichokuwa kinaendelea. Ayami na Jafari, hatukuja kurumbana kwa hali hiyo. Tumekuja kupumzika kama ndivyo ilivyotupasa kutuliza akili zetu. Na pia ile eneo sio salama kwetu. Hebu tuchepuke pembeni kule tukapate kupanga baadhi ya vitu na kujua nini tunafanya. Walinyanyuka na tayari kuelekea mbele kidogo kwenye miti mingi, wakapumzika chini kwa pamoja. Mimi kama daktari, tukio la baba yake kuchukuliwa na wazungu kumsaidia ni sawa na mimi kumchukua Jafari kuja naye huku kumsaidia. Na haya tunayakamilisha wapi? Lazima tuende mahakama za kule kwetu Tanzania, ndio itakuwa inamlazimisha huyo tunayemuhisi kurudi na kushtakiwa. Lakini kesho lazima turudi kwanza ili Chris Darwin aende likizo. Upande wa nyumba Dr. Chris Darwin, kikundi cha watu wanaingia wapatao kama sita wakiwa na silaha kali. Wanamkuta Chris Darwin akiwa anamaliza kuweka kamera yake vizuri ili ajirekodi awaachie Ahmadi na Ayami, japo haikujulikana ana maana gani kufanya hivyo. Vijana wale walimkamata huku akiwa na maski. Mmoja alifungua maski yake, ni Mbei Musyoka kama kawaida yake. Aliwaeleza vijana kukagua vyumba vyote lakini hawakumkuta mtu yoyote yule. Chris Darwin, unajulikana sana lakini unakuja kushangaza kuwapokea watu wanaosumbua akili zetu. Tuambie wako wapi hawa watu sasa hivi, la sivyo tunakumaliza. Chris Darwin hakutaka kusema lolote, alikuwa anawatukana matusi makali huku akiwatoa umana. Mbei Musyoka hana mzaha, alimshuti risasi pale pale na kudondoka kwenye kochi mzima mzima na kupoteza maisha yake. Mbezi Msuko anachukua bahasha iliyokuwepo pale mezani, anaifungua, anakutana na picha ya Ahmad, Jafari na Ayami wakiwa pamoja pale San Diego Airport. Anashtuka baada ya kumwona Ayami binti wa Kichina kutokea Beijing, akajiuliza ana mahusiano gani na hawa watu na je, wanaelekea wapi? Aliwaeleza vijana wake hakuna muda wa kuchelewa, waondoke mara moja mara pale. Huu mchezo unazidi kuwa mtamu. Unafikiri huyu jamaa ambaye anajiita Mbei Musyoka atachukua maamuzi gani baada ya kujua binti aliyelala naye akiamini ya kuwa anampenda leo hii anamuona yuko pamoja na kina Jafari? Nini itakuwa hatima ya mchezo huu? Pole sana kwa Chris Darwin aliyewapokea watu hawa na kisha kuambulia kifo. Lakini asante kwake kwa kuwa alishafundisha mambo mengi kijana Ahmad, lakini pia kijana Jafar jinsi ya kuweza kubadilisha sura na mwili wa mtu. Je, watatumia taaluma hiyo kuweza kutatua tatizo hili? Majibu tutayapata katika sehemu zinazokuja za simulizi nzuri iitwayo Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Mr. Dan lazima afe, lakini nani atakuwa hatima ya Mr. Dan? Tukutane katika sehemu ijayo. Hakikisha unaipata simulizi kupitia SmixApp ili uipate yote kwa haraka zaidi. Mimi Director Owen, mtunzi ni Mudhihili Mnali. Tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri yaendayo kwa jina la Pumzika kwa Amani Mr. Dan. Na kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Mbei Musyoka alikuwa ameingia nyumbani kwa Chris Darwin ambaye ni daktari aliyekuwa ameweza kumbadilisha binti Amerika sura yake na kumpa sura Ayami, lakini alikuwa amepokea Jafari pamoja na Dr. Ahmad. Lakini wakati huo wao walikuwa wamesafiri na kwenda mji mwingine, na ndipo alipofika huyu bwana Mbei Musyoka alimchapa risasi ya kichwa Daktari Chris Darwin baada ya kuona kwamba hamjibu yale aliyokuwa anamuuliza. Lakini baadaye aliweza kuona bahasha na alivyoifungua alikuta picha akiona kwamba Jafari Ayami akiwa pamoja na Hamadi wakiwa pale San Diego. Anashtuka baada ya kumwona Ayami binti wa Kichina kutoka Beijing, akajiuliza ana mahusiano gani na hao watu na je wameelekea wapi? Aliwaeleza vijana wake hakuna muda wa kuchelewa, Waondoke haraka sana mara pale. Nini kiliendelea? Basi usiwe na wasiwasi, ungana nami katika hii sehemu ambayo ni ya 8 ya simulizi kwamba Rest in Peace Mr. Dan. Nini ilikuwa hatima ya Dan? Nini ilikuwa mwisho wake? Basi endelea kuwa nami, nitaendelea kusimulia. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Mudhihili Mnali na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au pia Munali Arts channel hiyo, lakini pia unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp kwa sababu huko inakuwa inapatikana yote kwa mara moja. Karibu tuendelee katika sehemu ya 8. Rest in Peace Mr. Dan. Walitumia siku mbili tu badala ya zile tatu ambazo walitaka kuzitumia ndani ya Avocado Lake. Hii ni kutokana na Jafari pamoja na Ayami kujua ukweli kuwa wote wamekutana wakiwa na majanga tofauti tofauti, na kila mmoja ameumia kwa upande wake na kila mmoja anataka kurudisha kisasi kwa upande wake. Iliwalazimu kuondoka ndani ya eneo lile na kurudi hadi Fresno kwa ajili ya kuchukua usafiri wao kurejea San Diego. Akili ya Jafari ilijiuliza mengi sana. Ina maana kuwa yule rafiki ya baba yake aliyepata kumdhulumu baba yake Mr. Gumbo kwenye kampuni ya GMD Electronic Company Mr. Dan. Hakumjua kabisa Mr. Dan ni nani, basi alitamani sana kumjua huyu mtu ili amuulize kwa nini alimuulia baba yake na kumsababishia mamake kifo, hali tayari hali yake ilikuwa imekuwa nzuri zaidi. Mwendo mrefu aliutumia akiwa angani na taratibu hadi mji wa San Diego, hadi uwanja wake ukionekana vizuri sana, na sasa walikuwa wakishuka. Walishangaa sana kuona ukimya wa Chris Darwin kutofika pale, na hali wamempa taarifa kuwa muda na saa rasmi wa kufika pale, na tayari amewajibu kuwa atakuwepo hapo kuja kuwapokea. Dada Yami, kwani Dr. Chris ulishampa taarifa si kurudi ili aje kutupokea? Aliuliza Hamad. Ndiyo, na tayari amenijibu kwamba yupo njiani anakuja. Hapana, hapa tumejianika sana na sio sehemu salama zaidi. Tukakae sehemu ya maficho ili hata akija apige simu tukimwona iwe surprise kwake. Tutapata muibukia tu bila hata mwenyewe kujua chochote kile. Alisema Jafari na kuungwa mkono na wale wawili. Basi walielekea sehemu kwa ajili ya kujificha tu ili wasipate kuonekana na Chris Darwin. Wakati hapo wanaendelea kusubiri huku wakiwa wamevalia mavazi ya baridi, yani wakificha nyuso zao zisipate kuonekana kabisa na watu kuhofia kundi kubwa la Mr. Dan lisije likawadhuru kwa muda wote. Da, Ayami, wewe umewezaje kukwepa hawa watu na je wanaishi wapi? Hawa ukweli nimetumika sana katika mambo ya anasa. Ninaumia sana kwa sababu vitendo vya kishetani nilivyokuwa vimefanya juu ya kumridhisha yeye. Halafu baadaye nageuka na kuona mimi mpuuzi juu ya yale yote ambayo nilikuwa namfanikishia. Haikuwa kazi ndogo sana kuwatoka, kwani nilitumia nafasi ndogo niliyoipata na sasa nimeshawakamata wawili. Na hata nikisema leo hii waje na kusema ninachokitaka watakuja na watasema chochote kile, hata kunipa taarifa yoyote au kiasi chochote cha pesa kati yao pale. Kauli hiyo iliwafanya washangae sana Jafari pamoja na Ahmadi kutokana na jinsi anavyojiamini sana Ayami. Ayami, kwa nini napata kuongea mambo ya kujiamini kiasi hicho na hali ya kuwa wewe ni mwanamke na ni mmoja tu? Kwa mwanamke sio sababu. Nikwambia mambo niliyopitia mpaka nipo hapa utasema hakuna mwanamke anaweza kufanya ujasiri wa aina hiyo. Nimetumia mwili wangu sana nifike hapa, na pasipo hivyo basi nisingekuwa naitwa Ayami, au majuzi tu ningekuwa marehemu au la. Ningekuwa mikononi mwa Mr. Dan. Kwa nini nasema hivyo Ayami? Nasema hivyo kwa sababu unakumbuka Ahmadi ile picha niliyokutumia WhatsApp? Ndiyo, naikumbuka vyema. Sasa unadhani nimeipata wapi? Nilikuwa kwenye chumba cha Mkenya mwenzangu anayefanya kazi kwa Mr. Dan. Huyu jamani hatari na nikatili sana, anaitwa Mbei Msioko. Nimepata kumjua baada ya kutaka kuiteketeza familia yangu. La, bila kubadili uso wangu angenijua na tayari ningekuwa niko sehemu tofauti na hii. Sasa basi nilipata kuiondoa familia yangu bila yeye mwenyewe kujua. Nilipata kuishi na Mbei kwa dakika kadhaa mle ndani. Nikagundua mengi sana mpaka kuiona hiyo picha, na kwa kweli mengine hayapaswi hata kuhadithia. Ila ni kumshukuru tu Jehova. Da, pole sana Yami. Ila mbona atoke Chris Darwin, hebu mpigie tena. Kipindi hiko kuna helikopta ilikuwa inakaribia kushuka. Simu ilipata kuita bila kupokelewa, na ndipo baada ya kupokelewa mlio wa helikopta ndio ulipata kusikika bila kusikika sauti ya mtu yoyote akiongea. Jamani, nina shaka kuwa hii simu inatokea kwenye helikopta. Kwa hiyo tuwe makini sana kuangalia helikopta pindi watakaposhuka mle ndani. Sawa eh? Alisema Ayami huku akiwa makini kuangalia. Vijana walioshiba kadhaa walipata kushuka kutoka kwenye helikopta. Kwa kuwa ni mbali hawakuweza kubaini ni nani na ni nani wanaoshuka kwa nyuso zao kutokana na umbali wa wale watu na wao walipokuwepo.
Ila Ayami aligundua tu kuwa wale sio watu wazuri, wana wasiwasi juu ya Chris Darwin kuwa ametekwa tayari. Jamani, hawa ni kundi la Mr. Dani. Unaona ile helikopta imeandikwaje ubavuni? Aliuliza Ayami akimuuliza Jafari na Ahmad. Imeandikwa Dan 7 Gangster, alijibu Jafari. Ewa, basi lile ndo kundi hatari lililomilikiwa na Mr. Dani. Nina shaka kuwa Chris Darwin ametekwa tayari. Kwa sababu gani simu yake isikike kwenye ile helikopta na wakati yeye hanaga na wakati na gari yake maalum kwa ajili ya matembezi madogo madogo kama haya? Sasa tunafanyaje hapa? Hakuna cha kufanya, tupitie kwa nyuma nyuma na kuchukua taksi haraka sana kabla hawajatugundua mapema kama tupo maeneo haya. Pia kila mmoja azime location ya simu yake kisha aizime kabisa asipate kuonekana hewani. Walifanya kama walivyokuwa wameambiwa na Ayami. Kumbe ni kweli Dan 7 Gangster lilikuwa ndani ya uwanja wa ndege San Diego International Airport na kuanza kurandalanda huku na kule, hasa lile eneo ambalo alikuwepo akina Ayami. Ghafla mmoja anapiga simu hadi kwenye ile helikopta akilalamika kuwa lile eneo ambalo wameelekezwa kuwa wapo na sasa hawapo. Drake akiwa ndani ya helikopta anacheza na kompyuta mpakato kuwatafuta hawa watu, hasa hasa Milka. Walikuwa watatu ile eneo, lakini ghafla siwapati kabisa kwenye ramani, wametoweka ile eneo. Walikuwa ngapi unasema? Unaweza kuwazoom ukawatambua? Aliuliza Michael. Hapana, kwa sababu wamevaa nguo zinazofunika nyuso zao na hivyo ni ngumu sana kuwatambua. Itakuwa wameelekea wapi hawa? Sina uhakika, labda kwenye ile nyumba ya Chris Darwin, nadhani itakuwa huko. Nadhani, ila hatupaswi kwenda mapema hii mpaka tufanye uchunguzi ili tujue kama polisi wameshamaliza kazi zao lile eneo. Walikubaliana waendelee kuwatafuta wakiamini ya kuwa hawajatoka lile eneo na kuondoka. Na bila kujua tayari wapo nje ya uwanja sasa wanakaribia nyumba ya Chris Darwin. Walishuka na kila mmoja alikuwa na hamu ya kwenda kujua nini kinaendelea humo ndani. Walishtushwa na harufu kali ya kitu kilichooza ikitokea mle ndani. Jambo la pili, vioo vya mlango vilidondoka baada ya kuvunjwa. Hofu na woga ilianza kutanda mioyoni mwa watu hao watatu. Tukirudi nchini Tanzania, Kennedy alichukua gari na wale wazee wa Jafari kuwapeleka hadi loji moja nzuri maeneo ya pale mjini, tena mbali na chuo. Alipofungua gari yake akawatoa wale wazee kisha akaondoka nao hadi pale mapokezi. Dada, naweza kupata chumba? Unapata bila shida kabisa. Sasa hawa ni wazee, nimewasaidia tu hadi hapa. Chukua taarifa huyu mzee ili umpatie chumba na pesa nitakupatia, lengo apumzike ili kesho niondoke nao mimi, nitakuja kuwachukua asubuhi. Walipewa chumba na wakaingia ndani. Babu, sheria ya vyumba hivi ya mjini hasa hivi ya kulipiwa hupasi kufunga mlango ili kama inatokea shida basi iwe rahisi wao kuja kufungua na kuja kuwasaidia. Kama umeme ukileta hitilafu au wewe ukiwa umezidiwa. Sawa mdogo wangu, utakuwa umetusaidia sana kwa kweli. Yapata usiku unaingia, wazee wakiwa wamepumzika, ghafla kwenye ile loji anaingia mtu ambaye hata taarifa za ujio wake kwenye daftari hamna. Hakujulikana ni nani na amekuja kufanya nini. Wengi walijua ni mteja amekuja kupumzika kwenye chumba chake. Hawakuwa na uhakika kwa sababu ni usiku na pia vyumba vingi kuna ambao walikodi kutwa, kwa hiyo hawakupaswa kumuuliza mteja anaingia chumba gani na kwa nini. Moja kwa moja kijana aliangalia huku na kule akiwa amevaa koti linalofunika uso wake, nyuma likiwa limeandikwa Born to Death. Alifika hadi kwenye chumba kile cha wazee yapata majira ya saa 4 usiku. Aligusa taratibu, kweli ukawa unafunguka, akausukuma taratibu hadi alipopata nafasi ya kuingia ndani. Kwa mwendo wa pole alitembea hadi pale kitandani na kuwakuta wazee hao wakiwa wamelala fofofo. Aliingiza mkono mfukoni mwake kisha akamchoma mzee kwenye paja la mguu, na bibi pia akamchoma sindano kwenye paja la mguu kisha akaifunga na kuirudisha mfukoni mwake. Na ndipo akarudi tena na kufunga ule mlango kwa funguo kabisa, kwani mwanzo funguo aliondoka nayo Kennedy. Unyama waliofanyiwa wazee hawa wenye matatizo mengi bila huruma, wanapigwa sindano na mtu asiyejulikana. Alipita pale pale kama alivyokuja na kisha huyo akatokomea. Asubuhi na mapema loji ile wana kawaida ya kuwagawia chai kama kifungua kinywa. Mhudumu alifika hadi chumba cha wale wazee kwa sababu walielekezwa kuwa wahudumiwe muda wote na gharama zote yeye atalipa Bwana Kennedy. Makosa makubwa ni kuwa hakuchukua namba za Kennedy ili hata linapotokea tatizo wamuite. Mhudumu yule anagonga mlango kwa wale wazee bila mafanikio. Anaenda kuripoti kwa meneja wa ile loji, naye anakuja anagonga kwa nguvu kimya.
Hatimaye maamuzi ya kuvunja mlango yanachukuliwa. Walivunja mlango na kweli wanakuta wazee wakitapatapa huku wakiwa kama wanakata roho. Haraka sana gari walichukua na kuwaingiza wale wazee hadi hospitali ya eneo hilo. Inasadikiwa kuwa wale wazee wamepigwa sindano ya sumu na ndio inataka kuwamaliza hata kabla hawajakata roho. Gari la wagonjwa kutoka katikati ya mji hadi Muhimbili linatembea kwa kasi ya aina yake huku watu wakiendelea kupewa tahadhari. Uzuri Koplo Aren alipata taarifa hiyo kuwa wagonjwa hao wameweza kupewa sumu. Alifuata lile gari kwa nyuma hadi Muhimbili hospitali. Alipata kuingia nalo hadi wodini, akapiga picha na kupata maelezo kamili. Vipimo vinaonyesha haswa kuwa alichomwa sindano ya sumu. Hatimaye madaktari wanashindwa kunusuru roho za wazee hawa na pale pale wanakata roho. Simanzi nzito sana inawakuta baada ya kupotea kwa wazee hawa. Allen alikabidhiwa ile kesi ya kuifuatilia kwa ukaribu sana. Alianza kwenye ile loji kwa kifungia isitoe huduma mpaka pale uchunguzi utakapokamilika, na pia alimtaka meneja na wasaidizi wake wote kituo cha nyumbani kwake kwa ajili ya mahojiano. Ni nani ambaye aliwahudumia wazee? Aliuliza Allen. Ni mimi hapa, mhudumu sehemu ya mapokezi alijibu. Hebu nielekeze jinsi walivyokuja mpaka mnakuja kugundua kwamba amekufa. Kama kazi yangu inavyonituma kuwa nihakikishe kwamba mteja taarifa zake zote zinaandikwa mle ndani ya daftari. Waliletwa na mtu mmoja hivi, sikumfahamu kwa jina kwa sababu alisema kwamba nichukue taarifa za huyu mzee, kisha akalipa pamoja na pesa za milo yote na kila utakachokihitaji, akidai kwamba kesho, yani leo, anakuja kuwachukua. Alijitambulisha kuwa amewasaidia tu wale wazee, na baada ya hapo nikamuelekeza na yeye akawapeleka. Tuliwapa chakula cha mchana kwa sababu walikuja mchana. Chakula cha usiku ilikuwa ni saa 2 hivi, na baada ya hapo tukaaga tukaendelea shughuli zetu. Okay, unaweza kutuaminisha kwamba huyo mtu aliyewaleta kuwa ni mtu salama na si mbaya kwa hao wazee ikiwa humtambui? Pia manager, naomba rekodi ya closed circuit television CCTV. Sasa hivi hapa. Kweli manager alipata kuagiza rekodi zilizohifadhiwa kwa mfumo wa video kupitia CCTV kamera kwa muda ule wa jana aliletewa pale na wakawa wanaangalia. Alionekana Kennedy alipowaleta wale wazee na hadi maongezi yalipokwisha na Kennedy akaondoka. Nitafutie kuanzia saa 2 nyinyi mnawapa chakula mpaka majira ya saa 5 usiku. Kamera ile ilikuwa inachukua korido yote isipokuwa chumbani tu. Muda mrefu ilichukua, lakini Allen alivumilia, na pale alipotaka kukata tamaa anamuona mtu akiwa kwenye vazi lililokuwa na kofia iliyomfunika. Akagandisha na akapiga picha pale pale, akaruhusu, kisha akamwona anazugazuga, akafika mpaka pale kwenye mlango kwa wale wazee, kisha akasimamisha. Huyu mlimuona wakati huu? Huyu mimi nilimuona na sikuzani kama ni mtu mbaya, kwa sababu kwenye loji hii inapokea watu wengi sana. Inawezekana alikuwa na mtu wake alikuwa anamfuata au alichukua chumba kwa jina yake, kwa hiyo kuhisi anaenda wapi sikuweza kujua hilo. Basi yule jamaa alionekana anaingia ndani kwa kunyata. Haya, huu mlango wa kufungwa huu mliachaje na hali ya kuwa mnajua hawa ni wazee na kila kitu mlielekezwa kwamba mtawafanyia? Ni kweli mkuu, ila kuna vitu vingine hatuwezi kuingilia wateja kuhusu swala la mlango. Tumetoa maelekezo kwa wateja kupitia maneno ambayo yamebandikwa mlangoni. Baada ya dakika kadhaa anaonekana kurudi tena na safari anafunga mlango. Haya sasa amefunga mlango na ameondoka, si kwamba wazee walijifungia. Waliacha wazi na funguo ikiachwa humo humo mpaka muuaji anapata nafasi ya kufunga. Sasa huyu naweza kumpata kwa kumkamata huyu aliyewaleta. Ngoja turudi kwake. Walirejea hadi kwa Kennedy na kumuona lile t-shirt alilokuwa amelivaa nembo ya chuo kikuu cha Muhimbili. Ngoja, pause hapo. Hii nembo inatokea chuo cha Muhimbili cha udaktari. Manager, print picha niliyopiga hapa kwenye mashine. Mimi siwezi kuwalaumu nyinyi kwa sababu mpo kazini, ila tushirikiane kumjua muuaji. Sasa hivi naelekea chuoni utawala kumtafuta huyu mtu, na huyu ndiye atanipa mimi njia ya kumjua huyu muuaji. Labda ana mengi sana anayajua huyu. Afande, tunashukuru sana kwa uelewa wako. Na nakushukuru sana tena kuja na mimi nielekee pale ofisini ili kama akija hata kumkamata nimkamate uje kumchukua, alisema mhudumu wa mapokezi. Huyo kuja hawezi kwa sababu tayari ameshaipata taarifa hiyo. Pale chuoni inasikika taarifa ya kusikitisha kuwa wale wazee wawili, bibi na babu, waliokuja siku ya jana leo wamepatikana ndani ya lori moja wakiwa ni maiti. Kila mmoja alisikitika kwa mpango wake, wengine wakilaani na wengine wakilaumu kulingana na mitazamo tofauti ya watu. Kijana yule aliyepata kuwapokea na kuwapeleka kwenye utawala, alipoipata ile taarifa alisikitika sana, na ndipo akafunga safari kuelekea kule kwenye utawala kwa ajili ya kujua nini kilitokea baada ya yeye kuwapeleka. Hata Diana na Monica walipata ile taarifa na kuanza kuwa gumzo pale chuoni. Baada ya kufika ndani ya utawala wa pale chuo, hasa kwenye kozi anayoisoma yeye. Mkuu, tafadhali una taarifa yoyote ile hapa inayoendelea? Taarifa gani tena kijana wangu, inahusiana na nini? Ni kuhusu wale ambao jana niliwaleta hapa kusema kwamba wanahitaji msaada, nikakuachia wewe mimi nikaondoka. Ah, sawa, jambo jema. Nilichokifanya niliwakabidhi kwa Mwalimu Kennedy awapatie hifadhi ili leo mchana nijue na wasafirishaji na kuwasaidia shida walionayo. Da, mwalimu, taarifa iliyopo mpaka sasa ni kuwa wale wazee wamefariki tayari na msiba yao ipo hapo hospitalini na inasemekana wamekufa kwa sumu. Mwalimu alisimama kutoka kwenye kiti chake. Unasemaje? Mkuu, ndo hivyo, na hapa tayari miili yao ipo hapo hospitalini. Hakuona haja ya kuendelea kuuliza na ndipo akaamua kwenda kushuhudia. Na baada ya kufika tu aliona kweli wale wazee wamefariki. Ilimuuma sana. Alichukua simu yake na kumpigia Mwalimu Kennedy. Ndipo yule mkuu aliumia sana kuona ile miili ya wale wazee. Ghafla pale pale Allen naye anafika na mkuta yule mwalimu pale. Alipotaka kuondoka ndipo Allen akamshtua. Samahani sana mheshimiwa, kama hutojali nahitaji kuongea na wewe kidogo katika hili, alisema Allen huku akiwa amemkaribia sana yule mkuu. Ehe, karibu. Na wewe ni nani ambaye unataka kunihoji katika hili? Naitwa Koplo Allen, ni askari wa polisi. Tafadhali tungepata sehemu salama zaidi ili tupate kuzungumza kidogo. Hapo ndipo walitoka na Allen hadi kwenye gari la mkuu huyo. Baada ya kuingia ndani ya gari walitweta kidogo na ndipo Allen akaanza kumhoji swali baada ya swali. Samahani, unaweza kuniambia kuwa wazee unawafahamu? Kwa majina siwafahamu kabisa wazee na kiufupi siwatambui. Sasa ulikuja kuwatazama kama kina nani kwako? Nilikuja kuwatambua tu kwa sababu naishi na vijana hapa wengi, walinipa taarifa na ndipo nikaja kwenye tukio husika. Allen alichukua simu yake na kumuonyesha ile movie fupi ya CCTV kamera. Kikubwa alimuonesha pale sehemu ambapo Mwalimu Kennedy anamuona anafanya malipo ya chumba cha wale wazee. Na baada ya hapo ndipo akamuonyesha yule jamaa akiwa anaingia na kutoka. Mkuu yule alivuta pumzi ndefu kisha akamwangalia sana Allen. Sawa, hawa wazee waliletwa na kijana mmoja hadi ofisini kwangu. Lengo la hawa wazee kuja pale ofisini ni kumtaka mjukuu wao anaitwa Jafari. Samahani, ina maana hawa wazee ni ndugu wa Jafari? Ndiyo, kwa maelezo ametokea kijijini Songea kuja hapa kumpa taarifa matatizo yanayoendelea kwa kijijini kwao. Maana ni muda mrefu hajamuona Jafari. Sasa mimi nikawaahidi kuwa nitawapa hifadhi kisha siku inayofuata nitakwenda nao kijijini. Okay, namtaka huyu mwalimu aliyekwenda kufanya booking ya chumba hapa. Pia namuomba Jafari panapo uwezekano. Huyu anaitwa Kennedy, ofisi yake ipo hapo mbele ya lile jengo pale unaloliona. Ofisi ya tatu kutoka kulia. Lakini Jafari mbona anamaliza miezi hayupo hapa? Yupo wapi sasa huyu? Yeye bwana alipata nafasi ya kwenda kusoma Marekani pamoja na daktari mmoja hivi anaitwa Ahmad. Naweza kupata mawasiliano huko aliko? Ndio, na namba ya WhatsApp hapa yule daktari nitafutaga kwa sababu nilimwambia lazima awe ananipa mrejesho huko aliko. Ahmadi alichukua simu na kuiweka ile namba kisha akaisave Ahmad. Alimwaga naye akaelekea kwenye ile ofisi ambayo alielekezwa kuwa atampata Kennedy. Kweli Mwalimu Kennedy alimkuta alikuwa darasani akiwafundisha wakina Diana. Mwalimu yule alifuatwa hadi kule darasani na Allen alichichamaa sasa baada ya kuona matarajio ya kesi yake inakwenda kuisha sasa. Kennedy aliitwa moja kwa moja akaingizwa kwenye gari la askari. Sasa safari ya kuelekea kituoni. Haikuchukua muda mrefu sana kutoka hapo hadi kituoni alipohitajika Kennedy, lakini Allen hakufanya hivyo baada ya kukiona kile kituo, kwani anafahamu fika mpango wake utaenda mrama. Moja kwa moja hadi nyumbani kwake ambako sasa kuna yule kijana ambaye amemweka kule na alimpa rada zote sasa. Na baada ya kufika ndipo akafungua mlango wa gari kisha akamtoa Kennedy. Wakati huo haelewi jambo lolote linaloendelea mahala pale, kwani hata alipouliza hakuelezwa nini alichokosa zaidi mpaka anatafutwa na polisi. Huku pia Diana na Monica wanapata mshangao baada ya kuona mwalimu wao anafuatwa darasani na polisi na kuchukuliwa. Haikuwa ustaarabu hata kidogo kuja kumchukua mwalimu wakati yupo darasani kipindi anafundisha. Polisi wanaonyesha tabia mbaya sana kwa raia, alisikika Diana akiwa anaongea. Lakini Diana, haya mambo yanaendelea unayafahamu? Aliuliza Monica. Jambo gani hilo? Maana unifanya nishtue. Haya mauaji yanayoendelea. Achana nayo, siku zao zimefika ndio maana. Ila unajua kama navalishwa pete na ndoa moja kwa moja mwenzio na Patrick. Patrick, hongera sana bwana, maana akapambana sana mpaka hatua hii. Hiyo siku ni lini? Kwa maana nina hamu sana ya kuwa msimamizi. Usijali bwana, kwa sababu bado kidogo. Namsubiri baba arudi kwanza, akija ndipo sherehe hiyo itakapofanyika.
Itakuwa pub kubwa usipime. Sawa, ila unajua nini? Wale wazee ni ndugu wa Jafari kwa taarifa niliyoisikia. Ila achana nayo hayo bwana, usinikumbushe kuhusu Jafari mimi. Huku Allen ndani ya chumba na mwalimu akiwa kwenye kiti na mahojiano yakiwa yanaendelea. Mwanzo mkufunzi huyu alionekana kuwa mkaidi sana kwani alijiamini ipasavyo. Nataka uniambie ukweli, kwa maana ni kitu hatari sana kitakachokuja kufanya utoke salama au upotee moja kwa moja. Yaani nyinyi polisi hamna akili wala adabu. Unakuja kunichukua mimi na kunituhumu kuwa mhusika wa mauaji ya hawa wazee? Una akili kweli wewe? Una ushahidi wa kusema kweli kwamba mimi ndio nimeua, eh? Kennedy, tafadhali sana. Ila narudia tena. Niambie nani muuaji wa watu? Kwa maana hii sumu iliyotoa uhai wa mtu ndani ya hospitali ile kuu ya taifa ndio hiyo hiyo iliyotumika kuua watu kwenye ile loji. Hata kama sasa mimi nahusikaje hapo? Kipi ambacho nanisi mimi? Mimi sio kama sina akili, nina akili zangu timamu. Mpaka nikaja kukuchukua wewe, najua mchango wako katika elimu ya vijana wetu, lakini sisi kama polisi wa kulinda amani ya raia lazima tuwajibike katika mambo kama haya. Na sijakupeleka kituoni moja kwa moja ina maana kubwa sana, kwani naweza kufanya chochote kile mahala hapa. Hapana, siamini katika hilo. Ninachokushauri hapa, utapoteza ajira yako kwa sababu unamshika mtumishi wa umma bila sababu. Areni aliwasha television iliyoko mbele yake kisha akaonyesha lile tukio zima la Kennedy akiwa na wale wazee na akiwaahidi kuwa atakuja kuwachukua asubuhi. Haya, niambie asubuhi naenda kuwachukua? Na wazee umewatoa wapi? Pia kuwa makini, wewe ndio utakapoteza kazi yako kwa sababu mkuu wako nimemwendea na ndiye aliniambia kwamba wewe ndiye aliyekabidhi watu hao uwapeleke. Na hapa unaonekana unaona mpaka huyu jamaa anafika, anaingia kisha anatoka. Haya, niambie na hapo. Mauaji mimi siyafahamu. Huyu kaingia. Labda wenyewe wanajua kwamba alikuwa na ugomvi huko, mimi sijui. Ghafla simu yake inaingia, anaiangalia, anakutana na ile namba yule jamaa. Anapokea simu. Mkuu, huyo ndiye anatumika sana na polisi, usimwachilie. Baada ya hapo anakata simu kisha ananyanyuka. Nakwambia na kubembeleza lakini unielewi. Sasa acha nitumie nguvu ili unielewe. Alianza kumpa vipigo vya maana Mwalimu Kennedy hadi akaanza kutokwa na damu puani na mdomoni. Kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo, bado Allen hakutaka kumwacha hivi hivi kwa sababu aliamini kuwa fika Kennedy atakuwa anafahamu jambo lolote lile kuhusiana na tukio hilo la kinyama, na hasa baada ya kuhakikishiwa na yule kijana wa mwanzo. Alichukua mkanda wake wa jeshi kisha akaanza kumpiga mwili na kumtoa alama kila sehemu ya mwili wake. Mwalimu Kennedy aliendelea kulalama huku akidai anamuonea kwani hakuna analolijua kati ya hilo. Bado Allen alikuwa ana uhakika kuwa yeye anafahamu vyema kwani yule kijana hawezi kumuongopea. Kennedy, jina lako lipo katika mstari hatari sana watu hawa wabaya. Ili ujiondoe tafadhali na kuomba unieleze mwanzo hadi mwisho bila kuogopa, kwani kama utashindwa basi amini utakufa na wao hawatakusaidia jambo lolote lile. Hapana kaka, unanionea tu, mimi sifahamu jambo lolote lile. Sawa, mimi sikulazimishi useme hali ya kuwa hutaki kusema ukweli, ila utasema tu, huna la kunishinda wewe. Aliendelea kumpa hali ngumu zaidi Ken, na ghafla pale pale simu ya Aren inaita, aliiangalia kisha akaipokea. Halo, tafadhali, mkuu wa kituo chako hapa, na kuomba mwachie huyo mwalimu sasa hivi. Hakuna kuhoji, ti amri bila shuruti mara moja. Simu ikakata pale pale. Areni akapandwa na jazba kubwa sana, alimvua shati kwa kulichana Kennedy, kisha akatoka na kwenda kuchukua maji yaliyochanganywa na sabuni ya unga. Alimwagia Kennedy, hakika maumivu yake yalikuwa makali yasiyoelezeka. Alipandwa na jazba baada ya kuona mkuu wake wa kituo tayari kashakula rushwa na hana uwezo wa kumbishia. Alichukua koleo prize kisha akamuonyesha huku akielekea sehemu zake za siri, akimaanisha anakwenda kuzifinya. Ah, usifikie huko. Tafadhali nakuambia kila kitu kaka, nakuambia, nakuomba, nakuomba. Ah, mimi najua utasema, ila nataka upate uchungu wake kwanza ili useme vizuri. Alibinya kisawasawa na ndipo Kennedy alipopiga kelele ya maumivu makali sana huku chozi likimtoka. Aliapa kusema kila kitu ili anusuru maisha yake. Tukirudi ndani ya Los Angeles upande wa Ahmad, Ayami na Jafari wanashangaa kupata ile harufu kali ya uozo. Waliingia ndani kwa uangalifu mkubwa sana. Jafari alikuwa mbele akitumia mbinu za staili zote za mapambano aliyojifunza kwenye chuo cha White Dragon Martial Arts hapo San Diego, California. Jafari anagundua kumwona Chris Darwin akiwa amelala kwenye kochi huku akiwa na vidonda vingi vya kukatwakatwa mwili mzima. Wote waliingia ndani na kuona jinsi gani wanaweza kumsaidia kwenye janga lile. Waliumia sana, hasa Ahmad aliumia zaidi kwa sababu ni mwalimu wake aliyetamani amwombe baadhi ya vitu kadhaa ili siku anaondoka aweze kwenda navyo Tanzania.
Lakini ndo hivyo, mtihani umemkuta bwana Chris Darwin, amepatwa na umauti. Ayami akawacha naye akaenda kuchunguza baadhi ya maeneo. Alipata kuiona kamera mbele ya wale ikiwa inawatazama. Ayami alisimamisha na kwenda nayo hadi pale walipo wenzake Jafari na Ahmadi. Itakuwa walikuwa na mrekodi wakiwa wanamfanyia unyama na sasa watakuwa wamesahau. Hebu tuangalie kwa umakini, inaweza kutupa mwangaza juu ya kilichotokea huko nyuma. Walitazama wote kwa pamoja. Ahmad, Jafari na Ayami, nafurahi sana nyinyi kwenda huko na kupata furaha kubwa sana mkiwa huko. Nawapenda sana, ila napenda kuwapa surprise kwamba hamtonikuta, natarajia kuelekea nyumbani kupumzika. Ila mkirudi tutawasiliana. Kila kitu kipo mikononi mwenu humu ndani. Ahmad, jifunze sana. Lakini mweleze Jafari akakutana na mwalimu mzuri anaitwa Lee Jun, ni mzuri sana. Yeye anajua mpaka aina ya mapigano ya aina yoyote ile. Nimefanya naye maongezi, naye atafika hapo San Diego International Airport baada ya siku 3. Na Ahmad hapo kabla hajamaliza maneno yake, walionekana watu kuingia mle ndani ghafla. Alikuwa wamejifunga vitambaa. Walianza kumbuguzi huku wengine wakiendelea kulandalanda baadhi ya maeneo, na baada ya muda anaonekana Mbei Musiuko baada ya kufungua masikio yake. Ayami anashtuka sana kumuona ile jinsi yule mtu alivyokuwa mkatili. Mbei Musiuko anamfiatulia risasi Chris Darwin pale pale na kudondokea kwenye kochi walilomkuta. Jafari na Ahmadi walilia sana kuona jinsi ukatili ule, lakini jambo la kushangaza walimuona tena Mbei Musiuko akirejea na panga kisha akaanza kumkatakata Chris Darwin ambaye tayari alikuwa ameshafariki kwa risasi. Maumivu zaidi ya maumivu. Jamani, hapa tusiendelee kukaa. Tunatakiwa tuondoke mara moja, maana wanaweza kurudi au kuleta polisi na sisi tukawa hatiani. Walikubaliana kisha wote wakanyanyuka na kumfuata Ayami. Wanaliacha jengo la Chris Darwin. Ghafla gari la hospitali Medical Center California liliingia pale na watu wakashuka. Hawa ni wahusika sana kwa sababu Chris Darwin alikuwa anafanya kazi hapo na ndio sehemu ambayo Ayami alikutana naye. Waliondoka zao kwa wakiwa na baadhi ya vitu muhimu kwao walivyotoka navyo kwenye ile nyumba ya Chris Darwin, na safari ile ilifika hadi kwenye nyumba ambayo Ayami aliwakodisha wazazi wake na wao wakafikia humo. Vichwa vinawauma, kikosi cha Mr. Dan kinawapa bangua vichwa. Ayami alikumbuka, ndipo akachukua begi lake na kutoa ile remote huku akiwaelekeza nini anataka kufanya. Hapa bado siku 3 tu, ikitimia nitaweza kuitumia. Na habari yake wataipata wajinga. Na najua huyu anayetoa taarifa ni Drake. Sasa ngoja kesho namsambaratisha mpumbavu huyu. Muda huo huo Ahmad anamuita Jafari na kuanza kumuonyesha kitu. Jafari, nimepata namba ya WhatsApp ya Koplo Aleni. Hapa amenitumia message ili anipe taarifa nini kinachoendelea huko. Ila mimi nilikuwa na wazo hapa, alisema Jafari. Wazo gani hilo? Aliuliza Ayami. Kama nakumbuka Ahmadi, nilikuambia kwamba kuna mwanamke na mimba yangu. Sasa huyo binti na rafiki yake anaitwa Monica. Baba yake ni balozi na yupo hapa California. Sasa sijajua ni eneo gani. Mnaonaje kama tukielekea huko tukapata msaada wa kuondoka jiji hili na kurudi Tanzania, maana hatuna tunalojua, tusije tukaingia kwenye maafa makubwa zaidi ya jamani. Alizungumza Jafari kuwaeleza wale wengine na kuwafanya wavute pumzi kidogo. Ndu, huyu balozi anaitwa nani? Baba yake anaitwa Johnson. Maana yake huyu binti anaitwa Monica Johnson. Nina imani nikimueleza basi atatusaidia zaidi. Basi tufanye utaratibu haraka. Hapa tukifika baada ya maelezo utakwenda huko ambako yupo huyo mwalimu anakusubiri, sawa? Sawa. Basi walipumzika kwa ajili ya kesho yake kuendelea na mambo mengine. Lakini usiku wa manane Ahmad anakutana na ujumbe kwenye simu ya WhatsApp kutoka kwa Allen. Swali ni je, ni ujumbe gani huo unaotokea kwa bwana Allen kumfikia huyu Ahmad ambaye tunajua kwamba aliondoka nchini Tanzania bila kumwaga askari polisi huyo? Je, ni habari gani hizo? Majibu tutayapata katika sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi nzuri iitwayo Rest in Peace Mr. Dan, yani kwamba Dani lazima apumzishe kwa amani. Nani atampumzisha Mr. Dan? Tukutane katika sehemu ijayo. Taendelea kusimulia mkasa wa kusimua kweli kweli. Mtunzi ni Mudhihili Mnali, msimuliaji wako ni mimi Director ON. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaipata vyema kabisa kupitia SmixApp au kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au Mnali Arts. Unaipata pia simulizi hii. Pumzika kwa amani, Mr. Dan.